Msanii wa muziki Diamond Platnumz ameumizwa na kitendo ambacho akijaribu kupiga hesabu kwa biashara ndani ya lebo yake ya Wasafi ni kama inaelekea kupotea, kwa sababu ndani mwaka huu unaambiwa takriban kwa jinsi inavyoonekana na hali ya hewa ya mwaka 2025, wasanii watakaoondoka katika lebo ya WCB ni wasanii wafuatao ambao bila shaka ni kama wanaimaliza Wasafi kibiashara na wanaimaliza kibrand kabisa na kimuziki wa Wasafi. Tukianza na Mbosso Khan Khan Shedede ambaye pia kwa sasa hivi yupo miongoni mwa wasanii wanaotokea kwenye lebo ya Wasafi, lakini ni ishu ambayo iko wazi kabisa kwamba anaondoka rasmi kabisa kwenye lebo hii, na tayari sasa hivi ni swala tu la kuweka kila kitu bayana, lakini Mbosso Khan is out of WCB. Hii ni ishu ambayo iko so serious sana, na kwa msanii mwingine ambaye nafikiri watu wengi wanachukulia kama masiara, lakini kuna ukweli ndani yake, Zuhura ambaye ni binti Zuchu, kwa kile kilichoweza kutokea, licha ya kwamba ilionekana kwamba labda baada ya kipindi ambacho walikuwepo Juma Lokole na kuonekana kwamba labda pengine Juma Lokole ndo anayesababisha ama ametengeneza bifu kubwa kati ya Zuchu na Wasafi, kwa sababu hata kwa kile kipengele ambacho Zuchu aliweza kukiongelea na kuandika barua ndefu ambayo imeweza kuonekana ni dalili ya wazi ya kuondoka katika lebo ya WCB. Na kwa msanii ambaye nafikiri inajulikana na pengine kwa mwaka 2025 basi hakuna mkataba mwingine baina ya Wasafi na Mr Love Bite ambaye tunamjua kwa jina la Lava Lava. Lebo ya Wasafi kwa sasa imekuwa na nguzo mbili kuu ambaye ni Zuchu pamoja na Mbosso. Achana na Queen Darleen, achana na Lava Lava, wasanii ambao wanaonekana ni wasanii wa Wasafi lakini ni wasanii hewa. Yani kiuhalisia kama ni kwenye serikali basi tunasema hawa ni watumishi hewa, kwa sababu kwa sasa hivi nguzo kubwa ya Wasafi imeshikiliwa na msanii Diamond Platnumz, Mbosso Khan pamoja pia na Zuchu. Lakini kwa Lava Lava na Queen Darleen wamekuwa ni wasanii kweli wa lebo ya Wasafi, lakini kiuhalisia wamekuwa ni wasanii ambao hawana mchango mkubwa wa kibiashara ama kimuziki katika lebo ya WCB. Hivyo ndio maana kila mmoja amekuwa akiumiza sana kichwa kwamba je, Diamond ataweza kuzalisha watu wengine ambao watakuwa ni wakubwa zaidi ya Mbosso, zaidi ya Zuchu na zaidi hata ya wasanii walioweza kupita. Yani yote ni maswali ambayo kila mmoja anajiuliza, lakini ni kufahamisha kabisa kwamba kwa Kitanzania na kwa lebo ya WCB ndio imekuwa ni lebo pekee inayozalisha sana wasanii ambao wanakuwa wako hit na wanakuwa ni wasanii ambao wanafanya mziki wao wa kibiashara mkubwa kabisa kushinda wasanii wowote katika lebo tofauti tofauti. Hivyo na imani ni swala ambalo linalowezekana licha kwamba linaonekana kuwa ni gumu, lakini amini tusiamini, ni ishu ambayo inawezekana. Kikubwa, all in all, it's all about investment ambayo inafanywa kwa umakini kabisa na managers ambao wako makini kwa Mkubwa Fella, Babu Tale pamoja pia na Sallam SK S Mendes, bila kumsahau pia na CEO, Chief Executive Officer Bwana Diamond Platnumz. Tukutane kwenye comment.